Uhali gani mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana leo tena kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimebeba falsafa ya tunaifungua Mtwara. Na siku hii ya leo tumepata bahati ya kutembelea Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya, na tutazungumza na mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya. Hii ni katika falsafa tu ya kuifungua Mtwara, falsafa ambayo imebeba dhima na imeanzishwa na mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara Kanal Ahmed Abbas. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi hiki asubuhi ya leo. Hii ni Mtwara Yetu. Naam, karibu sana, tukukaribishe mno kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu kilichobeba falsafa ya tunaifungua Mtwara. Mkuu wetu wa chuo cha Mtawanya FDC hapa. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Mtwara Yetu.
Asante sana na nijisikie fahari kuwa na mimi miongoni mwa taasisi, lakini ni miongoni mwa wale ambao wanatekeleza falsafa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kanali Abbas. Kimsingi falsafa yake ya tunaifungua Mtwara ni falsafa yenye maono, ina dira, lakini ni falsafa ambayo inaendana na kasi ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa majina mimi naitwa Alfani Mshana, ndio mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya.
Naam, pengine Mr. Halfan Mshana, tunapozungumzia Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya kinajishughulisha na shughuli gani, na tunapoizungumzia falsafa hii ya tunaifungua Mtwara, nyinyi kama Mtawanya chuo chenu mnaishi nayo kwa namna ipi kama anavyozungumza Mheshimiwa Kanal Ahmed Abbas?
Mantiki kubwa ya falsafa tunaifungua Mtwara, kwanza watu waifahamu Mtwara. Sasa kabla ya watu wajaanza kuifahamu Mtwara, pia wakifahamu Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya ni concept note ya Baba wa Taifa ambayo kilianza mwaka 1975. Ni takriban miaka 48 chuo hichi kinaendelea. Chuo hiki kimezaliwa kwenye vyuo 55 kwa wakati huo vya vyuo vya maendeleo ya wananchi Mtawanya. Kwa nini tunasema concept note ya Baba wa Taifa? Vyuo vya maendeleo ya wananchi duniani vipo nchi za Scandinavia, lakini kwa Afrika ni Tanzania pekee. Na wazo la Baba wa Taifa mara tu baada ya kurudi kutoka kwenye ziara yake kule Sweden, ndipo alipoona vyuo vya maendeleo ya wananchi Sweden. Kule Sweden wanaviita Sweden Folk High School, lakini kwetu Baba wa Taifa alivyorudi akasema Focal Development College kwa maana ya FDC. Kwa hiyo ni wazo ambalo Baba wa Taifa alivyokwenda kudhuru Sweden aliliona, akaliona ni zuri, akasema kwa nini na kwangu nisiende kulifanya. Kwa hiyo tunapovizungumzia vyuo vya maendeleo ya wananchi, tunazungumzia wazo la Baba wa Taifa, ni falsafa ya Baba wa Taifa. Sasa sisi kama FDC tumezoea kuishi kwenye falsafa ya viongozi wetu, na ndio maana mpaka leo takriban miaka 48 tunatekeleza falsafa ya Baba wa Taifa. Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kanali Abbas kutoa falsafa ya tunaifungua Mtwara, sisi tumekuwa wa kwanza kuisapoti falsafa hiyo. Lakini tunaisapoti kwenye namna gani? Sisi tunaisapoti kwenye upande wa mafunzo. Chuo chetu kinajishughulisha na mafunzo ya ufundi stadi ambayo kuna fani mbalimbali. Fani hizo ni umeme wa majumbani, ushonaji, ufundi wa magari, useremala, uwashi na uchomeleaji. Sasa tunaifungua vipi? Pamoja tunatoa hayo mafunzo kwenye hizo fani za ufundi stadi, pia mafunzo hayo yanazalisha wataalamu. Hao wataalamu sasa wanakwenda kuitekeleza falsafa ya tunaifungua Mtwara kwa vitendo. Utaona tuna baadhi ya shughuli tumefanya. Kwa mfano leo Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya ndio chuo wataalamu wake wanaotengeneza milango ya zahanati ya Ufukoni. Lakini pia imetengeneza milango na furniture nyingine pale Shangani Sekondari. Lakini karibuni pia tunaanza mradi wa kutekeleza zahanati ya nini shule ya msingi Mtawanya. Hii yote ni katika kuhakikisha tunaifungua. Kuifungua tunafungua kwa wataalamu ambao wanakwenda kuitumikia jamii tena kwa gharama nafuu kuliko sehemu nyingine yoyote. Hii ni mojawapo kuona ni namna gani sasa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya kinakwenda sambamba na falsafa ya Mheshimiwa wetu Mkuu wa Mkoa Kanali Abbas.
Naam, pengine nikizungumza nawe mkuu wa chuo cha Mtawanya, tunapoona Wananchi wanapata huduma hizo kupitia katika hii, na mmesema mnaishi na falsafa nyingi sana, na ikiwemo falsafa ya Baba wa Taifa, na mnamo miaka zaidi ya 48 sasa ambao mnasema hivi wananchi wa mkoa huu wa Mtwara sasa wameweza kunufaika vipi na mafunzo na programu mnazozitoa hapa chuoni?
Wananufaika kwa namna mbalimbali. Kwanza ukiachana na program na mafunzo, tukiachana na mafunzo, Chuo cha Maendeleo Wananchi Mtawanya kimechimba kisima. Mtawanya tuna shida kidogo ya maji. Lakini Chuo cha Maendeleo Wananchi Mtawanya kwa kuwa kinaishi na jamii na lengo ni kuwasaidia wananchi kama kinavyojitabanaisha kwenye jina lake, tumeweza kuchimba kisima. Kisima hicho ambacho kinahudumia wananchi wa Mtawanya ambao wao wapo ndani ya mkoa wa Mtwara, wanachota maji free bila kuchajiwa kitu chochote. Hii moja ni tunaifungua na tunaihudumia jamii. Lakini tukija kwenye mafunzo, chuo chetu kimekuwa kinatoa mafunzo ya ufundi stadi. Mafunzo hayo ambayo yanazalisha wataalamu au wataalamu wanakwenda kuihudumia jamii yetu, lakini hususan ni jamii ya mkoa wa Mtwara, lakini ni kwa Tanzania pia kwa ujumla. Nitakupa mfano. Mwaka juzi kwenye ile fedha ya tatu ya mafunzo ya wanagenzi ambayo yanafadhiliwa na Waziri Mkuu, tumeweza kutoa mafundi na maana wataalamu 162. Hawa wote hakuna ambaye ametoka nje ya ndani ya mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo hiyo pia ni huduma ambayo tunaitoa na tunaifungua Mtwara kwa namna hiyo.
Na ukitazama labda pengine mpaka sasa ni wahitimu wangapi wamepita katika chuo hiki cha Mtawanya katika shughuli zenu hizi baada ya kuwapa mafunzo?
Kwenye hali ya kawaida miaka 48 ni mingi. Tukisema kila mwaka tulikuwa tunatoa 10, hapo tumetoa zaidi ya 400 na. Sasa twende kwenye baadhi tu. Kama sasa hivi tuna wahitimu tuna wanachuo ambao tunatarajia wahitimu ni 283. Lakini mwaka jana tulikuwa na 269. Mwaka jana hiyo hiyo tumeendesha mafunzo ambayo yalifadhiliwa na Mamlaka ya Elimu TEA, tumetoa vijana 400 kwa ajili ya mafunzo ya aluminium. Leo ukipita kwenye mafundi wengi wa aluminium utawakuta mafundi aluminium ambao wana vyeti. Lakini hivyo vyeti kwa Tanzania tumetoa sisi tu, ni mafunzo ambayo tumeyatoa sisi. Uzuri wa chuo chetu cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya kina utofauti na vyuo vingine. Kwa maana gani? Chuo chetu sisi kutokana na falsafa ya Baba wa Taifa inaruhusu mtu kuja kusomea tu kile kitu ambacho yeye anataka. Na hii tunafanyaje? Huwa tunafanya kitu kinaitwa training need assessment. Training need assessment, tunakwenda kwenye jamii, tunaangalia kwenye jamii shida iko wapi. Tukagundua kwenye jamii watu wengi ambao ni mafundi aluminium sio watu professional. Ni fundi kweli anaweza, lakini zile ethics za ufundi hana. Ukicheki hata kwenye lugha, kwa maana ya communication kati ya fundi na mteja, unaona kuna shida pale. Lakini pia ukicheki kwenye masuala hata ya stadi za maisha, ujasiriamali, unakuta fundi bei anayokutajia kimsingi haiendani na kile anachokifanya. Lakini pia hana ile knowledge, yale maarifa kuwa ni namna gani naweza ili wazo langu la biashara nikaliboresha. Kwa hiyo sisi kwa kuona hivyo tukatengeneza hiyo program, pia tukaokoa kukata miti, kwa sababu tulikuwa sasa tunaenda kuitengeneza jamii, kuihamisha jamii kutoka kwenye matumizi ya mbao waende kwenye matumizi ya aluminium na chuma. Kwa hiyo kwa takriban hao 400 tayari tumejitahidi, na maana tumezuia uharibifu mkubwa wa miti. Leo ukipita Mtwara utaona sehemu nyingi sana kuna mafundi aluminium wamefungua, na wewe ukiwaenda ni professional, wamepita kwenye mikono yetu ya Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya na anaishi kwa falsafa Baba wa Taifa, lakini pia imewapa gap na imewapa uwezo mkubwa sana wa kwenda kujiajiri, kitendo ambacho ndicho anachokitaka mkuu wetu wa mkoa Kanali Abasi kwa tuifungue.
Sifa kuu ya kumfanya mwanafunzi wa chuo cha Mtawanya aweze kupata huduma ya chuo hiki awe na sifa gani? Anakuwa na sifa gani?
Ni kidogo watu wengi watastajabu, na ndio maana falsafa ya tunaifungua Mtwara ina lengo jema. Wapo watu wanakaa karibu na hivi vyuo, lakini before walikuwa hawavifahamu. Sifa ya hapa ni tofauti na sifa ya vyuo vingine vyovyote. Hii watu tuliweke sawa ili wananchi na jamii na hasa watu wanakusini waweze kuifahamu. Sifa ya chuo chetu ni miaka 15 Hiyo ya kwanza. Ukiwa tu na miaka 15 wewe una sifa ya kuja kusoma ufundi chuo hiki. Lakini kuanzia hapo pia na elimu yoyote, uwe na miaka 15, elimu ya darasa 7, elimu ya form 4, elimu ya chuo kikuu, wote hao wanakuwa na sifa. Kitu ambacho ni tofauti. Tumezoea vyuo vingi vya kati, kwa maana hivi vyuo vya ufundi, mtu akitaka kuja kuwa fundi aje kusoma pale anatakiwa awe na form 4, sijui awe na D ngapi. Hapana, sisi kwetu unakuja, sifa ya kwanza ni umri wa miaka 15 na kuendelea, lakini uwe na elimu yoyote kuanzia hapo. Unaweza ukawa huna elimu. Nikisema miaka 15 wapo darasa 7 hapo. Lakini wapo ambao wengine walishia darasa 6. Lakini ana miaka 15, yeye ana sifa ya kuingia hapa. Lakini mwisho wa siku anatoka na cheti cha serikali ambacho kinamtambua kama fundi. Na cheti hicho kinatoka chini ya mamlaka ya ufundi VETA. Japo sasa hivi tumeingia na Activate, lakini bado kwenye swala la VETA bado wanadili nalo VETA. Sasa hiyo ni upekee ambao huyu huyu akienda kwenye vyuo vingine vya VETA na vyuo vingine vya VTC vya mafunzo ya ufundi stadi anakosa sifa. Lakini huyo huyo atapokuja Mtawanya FDC, chuo cha maendeleo wananchi Mtawanya, anapata sifa. Lakini mwisho wa siku tunapokwenda kwenye soko la ajira wote wana sifa moja. Sasa huu ni upekee ambao inawezekana na wengine pia waujui. Lakini achana na hivyo, sisi tuna gharama ndogo kuliko vyuo vyote nchini. Chuo cha Maendeleo Wananchi Mtawanya ni chuo ambacho gharama yake ada kwa mwaka mzima ni 250,000. Lakini chuo cha Maendeleo Wananchi Mtawanya ada yake kwa mwaka mzima mtu wa day kwa maana ya kutwa ni 245,000. Utaona hapo ni tofauti ya shilingi 5,000, utashtuka. Kwa nini? Akikaa hapa hapa atakula, atakunywa, atasoma na mambo mengine yote atatumia, atalipa 250,000. Lakini akitoka hapa akiwa anakuja na kurudi atalipa 245,000. Utajiuliza 5,000 hii huyu analishwa na nani? Lakini lengo ni nini?
Ndio.
Waje wale vijana wakae hapa. Tunawasisitiza na kuhamasisha wakae. Wanapokaa pia tunawalea kwa namna nyingine, ukiachana na mafunzo, kwa sababu tumesema sisi tunaishi kwenye falsafa. Falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya bado inaendelea nayo. Kwa hiyo atakapokuja hapa baada ya vipindi vile vya masomo, tuna vipindi vinaanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30, almost kama 1 hour. Tunamfundisha nini? Sasa ndio tunarudi kwenye ile falsafa ya kujitegemea.
Kujitegemea.
Pale tunatoa elimu ya kujitegemea. Kwa kifupi, hiyo program tunaita EK.
Na labda pengine nikushukuru sana mtazamaji, hii ni tunaifungua Mtwara na tupo hapa na mkuu wa chuo cha Mtawanya FDC, chuo cha maendeleo ya wananchi Mtawanya FDC, na tumejaribu kuzungumza hapa mambo kadha wa kadha. Moja miongoni mwa kitu ambacho hata mimi nilikuwa sifahamu kwamba sifa kuu ya kujiunga hapa uwe na umri wa miaka 15 na ukiwa una elimu ya darasa la 7, ukiwa na elimu ya form 4, lakini pia haitoshi, gharama yake ni 250,000. Unaweza ukawekwa hapa ndani mwaka mzima ukawa trained vizuri ukawaje kusoma. Hii ni Mtwara na hii tunaifungua Mtwara, na lengo la kufungua Mtwara ndio kama hii ambayo tunaliona leo. Pengine utueleze serikali imebuni programu zipi ambazo zinawanufaisha wananchi wa maeneo husika moja kwa moja, kwa sababu wakati mwingine panapokuwa na vyuo kama hivi kuna fursa ambazo tunaziona zipo katika maeneo yetu. Sasa nanyi mmetueleza hapa, wakati mwingine mnaenda kufanya kazi shule za sekondari, mnatengeneza milango, mnaenda zahanati, mnaweka kitu gani? Pengine serikali ina programu zipi ambazo moja kwa moja zinasawiri na mazingira ya maeneo ambayo chuo cha Mtawanya FDC kipo?
Kwanza kupitia chuo cha Mtawanya tumetoa ajira. Ajira kwa wanajamii ambao wanazunguka. Ajira ya kwanza sisi tumewajiri walinzi. Hao walinzi wanatoka hapa hapa Mtawanya, ambao kimsingi walikuwepo wana sifa lakini hawana nafasi. Tukasema tunamwajiri mlinzi huyu huyu ambaye tunamtaka sifa yake awe amepita mgambo. Kwa nini tukamchukue sehemu nyingine? Wakati Mtawanya wapo. Kwa hiyo tunao hao walinzi ambao jamii inafaidika, lakini pia tuna wapishi wanatokea hapa hapa. Na kuna kipindi chuo tunafunga, kama kwa sasa wanaenda watu likizo. Wakienda likizo kunakuwa hakuna watu wa kuhudumia.
Kwa hiyo watu wa usafi na nini wote tunawatoa ndani ya Mtawanya, lakini anatoka ndani ya mazingira haya. Lakini isitoshe serikali ya Mama Samia Dokta ina programu kadha wa kadha. Kwa mfano sasa hivi tunapozungumza tunaendelea na programu ya mafunzo ya wanagenzi ambayo yanafadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu.
Na Waziri Mkuu ndio.
Mafunzo ya wanagenzi haya, wale vijana wote ambao wapo wametoka kwenye jamii hii ya Mtwara. Bahati nzuri kidogo tunashukuru ofisi ya Waziri Mkuu imetuletea pia watu ambao wametoka nje ya wilaya ya Mtwara mjini, lakini wako Mtwara. Tunazungumzia wametoka Masasi, wengine wametoka Tandahimba, wengine wametoka wapi, lakini wote ni ndani ya mkoa wa Mtwara. Hatujatoka nje ya mkoa wa Mtwara. Sasa hii ni faida. Serikali imegharamia shilingi milioni 34,650,000 kwa wanafunzi 77. Hao wakitoka wanaenda wanaitangaza. Kwanza wanafaidika. Hayo mafunzo ni bure, hawalipi chochote. Serikali inalipa material, serikali inalipa wakufunzi, serikali inalipa maandalizi yote na kila kitu. Na wanasoma practical ni kubwa kuliko theory. Kwa nini tunamtengeneza huyu ndani ya miezi 6 akitoka anaenda kuwa fundi? Sasa hii ni program ambayo serikali imeifanya. Lakini sio hiyo tu, kuna program nyingi nyingi nyingi. Tuna program moja ambayo na hii pia wanajamii wanatakiwa waijue. Tuna wasichana wengi ambao wamekatishwa masomo. Wamekatishwa masomo kwa sababu mbalimbali. Sasa serikali kwa kuiona kupitia Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya imeanzisha programu inaitwa Elimu Haina Mwisho. Programu hii ya Elimu Haina Mwisho inamnusu msichana ambaye amekatishwa masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Anakuja anasoma bure. Atasoma bure, kwanza atakaa hapa bure, atasoma bure, atakula bure, lakini pia serikali inamlipia gharama za kufanya mtihani wa taifa ule wa NECTA. Lakini isitoshe huyu anakuwa wa kipekee. Tumezoea mtu anapofanya ile mitihani ya private candidate akifaulu vizuri hawezi kwenda shule ya sekondari form 5 na form 6 ya serikali. Atatakiwa tena aende kwenye shule za private. Lakini hawa ambao wamekatishwa masomo na tupo nao hapa, wakifanya mitihani ile ya form 4 na wakafaulu, wanakuwa selected kama wale wengine ambao wanatoka kwenye mashule, nao wanakwenda kwenye shule za serikali na wanapangiwa.
Okay, sasa pengine labda tuzungumze ndani ya mkoa wetu huu wa Mtwara. Kumekuwa na shughuli na matukio makubwa sana yamekuwa yakifanyika, ikiwemo uzinduzi wa Mwenge Kitaifa na matukio makubwa ambayo yanafanyikaga. Kwa namna yenu nyinyi kama Mtawanya FDC, ikiwa ni chuo cha maendeleo ya wananchi, mnawapika vijana, mnakuwa nao, mnawaishi nao hapa katika kuwatengeneza ili waweze kuwa wataalamu wazuri katika jamii na maeneo mengine. Mmekuwa mkishiriki vipi katika shughuli hizi za kiserikali na jamii kwa ujumla ili kuweza kuongeza tija ya uwajibikaji, lakini pia kuifungua Mtwara kwa pamoja?
Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya, ukisikia shughuli yoyote inahusu jamii lazima wakute, na wengi wanawajua kupitia huko. Inawezekana mtu hajawahi kufika chuoni, lakini akienda kwenye hayo matukio lazima wakute. Sisi tumeshiriki matukio karibia yote ambayo yameandaliwa na serikali, lakini pia na yale ambayo yameandaliwa na taasisi. Kwenye Mwenge sisi tumeshiriki. Tumeshiriki kwenye Mwenge kwa hamasa, vijana wangu wamefanya hamasa. Bahati nzuri walifanya hamasa siku zote, na miongoni mwa watu ambao wana hamasa kubwa wanaona, hata Ras analifahamu hilo, mkuu wa mkoa analifahamu, ndugu yangu DC, Mheshimiwa Msabaha na kadhalika. Tumeshiriki kwenye Mwenge, tumeshiriki kwenye mapokezi ya kumsalimia Mama Samia pale roundabout, lakini pia tumeshiriki kwenye kupanda miti kwenye chanzo chetu cha maji. Tumeshiriki matukio mengi sana, na muda wote matukio ambayo yanatoka huwa tunavunja na vipindi. Muda mwingine matukio haya yanapokuja yanakuja tayari sisi tuna program zetu, lakini kwa kuthamini na pia kuwatengeneza hawa vijana waende kuwa wazalendo. Anakuwaje mzalendo kama ajui mambo yanayokwenda na nchi yake, kama ajui matukio ambayo yanafanyika ndani ya mkoa wake ambayo yeye kama mwanajamii anatakiwa kushiriki? Kwa hiyo tunakuwa tunavunja ratiba zetu, na wanakwenda huko. Na hii niseme tu, muda wote ambao watakuwa wanahitajika kwetu sisi, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua unanyesha iwe jua kali, huwa wanakwenda kushiriki.
Naam, labda pengine tukielekea ukingoni, nataka kutambua tu kwamba na kijana mfano anatakiwa kuja hapa, programu zenu zina Utaratibu gani wa uanzaji, kwa maana zinatumia procedure gani ili mtu afike, na huwa zina mihula mingapi au inakuwaje? Pengine ili natamani tu nifahamu ili tuweze kurahisisha ufahamu namna ya kuifungua Mtwara. Karibu.
Kwanza niwakaribishe sana kwenye hilo, lakini sisi tuna namna mbili tu. Kwanza, mihula yetu yote mirefu kwa maana ya long course inaanza Januari inaisha Disemba, na kozi zetu ambazo za muda mrefu ni miaka miwili, lakini za muda mfupi na maana short course hizo ni miezi 6, 6 mitatu. Lakini pia sisi kiupekee anaweza akaja mtu akasema bwana, mimi nataka kusoma kitu fulani, mathalan kwenye magari. Akasema bwana, mimi nataka nijifunze ufundi magari, lakini sitaki kingine chochote, nataka kuziba pancha na kufungua tairi. Sisi tunamfundisha. Lakini anakuja mtu anasema kwenye umeme nataka kitu fulani, tutamfundisha hicho hicho. Anakuja mwingine anasema kwenye ujenzi, mimi nataka kusoma tu kujua kusoma ramani na kufanya zile setup, basi na sisi tutamfundisha hiko hiko. Huo ndio tofauti. Lakini kwa hiyo sasa sisi tuna muda mrefu na muda mfupi. Muda mrefu yanaanza mwezi wa kwanza Januari, lakini muda mfupi ni muda wowote. Na hii ninategemea pia yeye anakuja anasema nini. Hata ukija leo mwandishi hapa Kemkem kasema mimi nataka kujifunza kitu fulani, sisi tunakutafutia mtaalamu, utakaa naye na mtakubaliana muda. Hatukupangii sisi muda. Mtakubaliana kuwa bwana, mimi kwa nafasi nilionayo basi nataka nisome asubuhi. Ukija asubuhi utasoma. Unasema kwa nafasi nilionayo mimi nataka nisome mchana. Ukija mchana utasoma. Kwa nafasi nilionayo mimi nataka nisome jioni. Ukija jioni utasoma. Wataalamu wapo muda wote kuhakikisha wanafanya kazi, lakini kuhakikisha wanatembea na falsafa tunaifungua Mtwara. Falsafa ya kuifungua Mtwara haina maana ya kulala. Muda wote tufanye kazi. Karibu.
Mimi bwana ni kupe nafasi ya kutoa wito sasa kwa wanamtwara na wadau kwa ujumla. Nini wito wako katika tukielekea ukingoni wa kipindi chetu hiki cha tunaifungua Mtwara ama Mtwara yetu?
Kwanza la kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kufanya, lakini niseme Mheshimiwa Rais alikuwa sahihi zaidi kumchagua Mheshimiwa RC Kanali Abbas. Amekuja na vision ambayo Mheshimiwa Rais anaitaka. Mheshimiwa Rais anafungua, tunaona anakwenda Dubai, anakwenda wapi kutafuta wawekezaji, lakini pia kule anaisema nchi kwa namna moja au nyingine. Yeye anaifungua kwa mtindo wake, lakini na Kanali Abbas naye anaifungua kwa namna yake. Sasa wito wangu kuwa sasa tutumie Mtwara Online TV, imekuja kama mkombozi kwa sababu ni wazo kubwa ambalo kimsingi alikuwepo. Lakini kwa hiyo sasa tuitumie Mtwara Online katika kuhakikisha jamii yetu inafahamu. Wapo watu wanaishi Mtwara lakini walikuwa hawajui Mtawanya FDC. Lakini kupitia Mtwara Online na kupitia falsafa ya mkuu wa mkoa tunaifungua Mtwara, leo watu wataifahamu Mtwara, wataifahamu Mtawanya FDC, lakini na taasisi nyingine za serikali. Wenzetu private sector wanajitangaza sana, lakini sisi wa serikali tumekuwa tunajifungia sana. Hilo ndo tatizo. Unaweza ukakuta kuna taasisi nyingine hawaijui Mtawanya FDC. Kwa nini? Inawezekana pia na sisi tulijifungia. Lakini kuna wengine wanachanganya, wanasema chuo cha maendeleo ya jamii, wengine wanasema chuo cha maendeleo ya wananchi. Kwa nini hii tunajifungia? Sasa kupitia Mtwara Online na programu ya Mtwara Yetu, lakini kwa kuendeleza falsafa ya tunaifungua Mtwara, leo watu wamefahamu kuwa vyuo vya FDC ni vyuo vya maendeleo ya wananchi, sio maendeleo ya jamii. Ya jamii wale ni vyuo vingine, na bahati mbaya katika mkoa wetu wa Mtwara na kusini kwa ujumla hatuna hata chuo kimoja cha maendeleo ya jamii, ila tuna vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kwa faida tu ya watazamaji, niwapitishe tu kwenye baadhi ya vyuo wavifahamu. Ndani ya mkoa wa Mtwara vyuo vya maendeleo ya wananchi viko vitatu. Kiko hiki Mtawanya FDC ambayo kipo chini ya Mshana ambaye ndio mkuu wa chuo, lakini tuna chuo cha Masasi FDC kipo chini ya dada yangu Sofia Mkopi ndio mkuu wa chuo, lakini tuna chuo cha Newala FDC ambacho ni chuo cha kipo chini ya kaka yangu Nchimbi. Kwa hiyo ndani ya mkoa wa Mtwara tunavyo viwili, ndani ya mkoa vitatu, ndani ya mkoa wa Lindi tuna vyuo viwili, tuna Chilala FDC ipo Lutamba pale Lindi kwa kakaangu Karimu Gunguni, lakini tuna chuo pia cha Kilwa Masoko Kipo Kilwa Masoko kwa kakaangu Miombe, lakini kuna vyuo ambapo alipotokea Mheshimiwa Kanali Abbas, navyo nivitaje kwa faida, kwa maana vyote vipo ndani ya Kusini. Tuna chuo cha Nandembo FDC kiko pale Tunduru, sehemu moja inaitwa Nandembo kwa kakaangu Shilima. Lakini tuna chuo kinaitwa Mputa FDC kipo pale Namtumbo kwa Injinia Kulwa. Lakini tuna chuo kipo Songea vijijini kinaitwa Muukulu kipo kwa kakaangu Jamalu, na tuna chuo Mbinga FDC kiko chini ya kakaangu Loti Mwang'onda. Hivi vyuo viko 9. Lakini chuo cha Mtawanya FDC kiko ndani ya mkoa wa Mtwara na ndio kinaishi falsafa ya Mheshimiwa Kanali Abbas, tunaifungua Mtwara.
Mimi nikushukuru sana ndugu Mshana kwa kuweza kuzungumza nawe na kushiriki vyema katika kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu. Hakika tunaifungua Mtwara. Karibu tena na tunakukaribisha siku nyingine.
Asante sana, tutaendelea kufanya kazi.
Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama tulivyoweza kusikia mambo kadha wa kadha ambayo yamezungumzwa na mkuu wa chuo cha Mtawanya FDC ndugu Mshana, amezungumzia mambo mengi sana yanayohusiana na chuo hiki, na hakika hii ndiyo namna ya kuifungua Mtwara. Mimi niwashukuru sana wadau wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi chetu hadi hapa sasa. Mimi niwashukuru sana, langu jina ni Mohamed Kemkem. Hii ni Mtwara Yetu na ndivyo tunavyoifungua Mtwara. Asante sana.